Kuna mtumishi mmoja wa kanisa anatumika mahali fulani, alikuwa anapika mke wake ndio ile shughuli ya gesi kaisha, wakapuliza mtungi ukajaa gesi. Hiyo nayo ni bahati, siku jamani. Sasa labda Katuma useme tu kwa jina la Yesu ili kanisa lote liwe linang'ana, itakuwa sawa sawa pale na kupuliza mtungi. Msiniseme huko jamani, alikuwa na kaangi ya yule askofu. Hapana. Yaani neno la Bwana jamani huwezi kulipinga, hilo tunaliacha. Hapa leo kwa ishu tuliyoitiwa na ndugu hawa ni harambee, na kazi yote kwa ujumla ni jengo hili kanisa. Tuseme kwa jina la Yesu, tuseme tupulize ili mabati yapatikane, labda hilo linawezekana. Hii mimi nalifananisha itakuwa sawa sana wale wa Sabato waliojitolea kusafiri Ulaya wakapiga kambi pale airport Dar es Salaam, kwamba wanaomba tiketi itapatikana, wakaomba passport zipatikane, wakaomba alafu na watakapokwenda wakute hoteli na mapochopocho mle ndani. Waliishia kwenye mikono ya polisi, si ndio? Mavuno haya na neno, utabarikiwa mjini, neno limesema. Mimi sehemu ambayo nimejifunza kubwa sana, yaani mtu kijana mpaka amezeeka hajawahi kutoa sadaka iliyo.